So sad, and may justice prevail. Now, 20 toilets have collapsed in the last 1 week at Ruiru Girls Secondary School in Kiambu County due to the heavy rains. According to the principal, Sophia Waithera, only 16 out of 36 pit toilets have survived the torrential rainfall that caused havoc across the country. And with less than 48 hours to reopening of schools for second term, Waithera has appealed to the government and well-wishers to chip in and help rebuild their facilities, as the remaining ones are not enough for their 1,031 students population.
Ni mchanga hii ya inakuanga bado
We have challenges in our school because on the night of 30th April, our 20 toilets sank. And this is what we were using in our school. So we are facing that particular challenge. Today, we are with our area MP, and I want to believe that he'll do something so that as our girls come back, we can have enough toilets.
Wakirudi shule, kwa sababu there is water everywhere, walimu waweze kuangalia watoto wetu na kuzingatia hygiene, kuosha mikono na hakuna kuguza ile maji imesimama.
Udongo uko na maji mingi inaweza leta madhara, kwa hivyo itabidi tusubiri kidogo, na niombe watu wawe na subira, maji ipungue ndio tuweze kutengeneza au kufanya ujenzi wa kudumu. Kwa hivyo kuna mashule matatu kama vile pale kwa Ng'ethe kuna watu wanaishi hapo. Kutoka hapa tunaenda hapo tupange vile tunaweza watafutia pahali ya kukaa ndio shule ipate nafasi.
Right, we now take a very short commercial break here on KTN Weekend at 1. Please stay with us for more.